Sasa ndugu yangu, unamwokota mtu huko nje barabarani unamleta ndani humu, ikatokea emergency kaumwa ghafla au kafariki, tunampeleka wapi?
Hebu shika adabu yako. Nimekwambia mimi nakufa sasa hivi. Siwezi nikafa sasa hivi mimi. Nafumaga Mwanza kete kubangwa na Kapela, kubangwa na Ezekia. Nimetoka Mwanza pale wilaya ya Kwimba pale Ngudu. Nimekuja huku nimewaaga na wote wakasema ngaa kwamba nenda mjini kamlete mke wako, asituletee mambo ya kipashkuna. Unaona? Nimefunga safari, sifi sasa hivi. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Lakini mimi sijasema hivyo kwa ubaya, lakini unaona iko sawa?
Kanaendelea kunitukana. Kwani haka kalienda jeshi?
Hapana. Ndivyo alivyo, tunabidi umzoee. Lakini ipo sahihi kwa alichokiongea, kwa sababu mimi nimekukuta njiani tu, nimekuokota huko, unatoka kwenu Mwanza, unakuja kumtafuta mke wako alafu umekaa tu hapa ndani. So yupo sahihi, ila wala usijali kwenye hilo. Hapa ni nyumbani, wewe jisikie uko huru kabisa.
Umeniokota
Basi bwana, ndugu yangu, samahani.
na wanje tuja nao, ila tuachane nayo. Kama hakavuti bangi itakuwa kanavuta oxygen au carbon dioxide, kwa sababu si kawaida, kananifokea. Na sasa hivi begi langu lile itabidi niwe nalala nalo, kanaweza kakaliiba.
Kwani kwenye ile begi kuna kitu gani?
Mbona unaanza kunipeleleza?
Ah, basi basi, haina shida.
Mambo,
Fresh.
unaitwa nani?
Naitwa Kachumbali.
Una jina zuri sana. Alafu unaonekana wewe ni mgeni katika huu mtaa. Unaishi wapi?
Usitake kujua ninapoishi kwa sababu sio shida zangu. Sema una bei gani?
Oh, hapo nilipokuwa napataka. Na 3,000.
3,000? Hivi inakuingia akilini kabisa wewe? Mwanamke kama mimi nakulala kwa 3,000? Eh? Ongeza hela hapo twende tukafanye show. Nakupa mpaka mwenyewe unafurahia.
Basi freshi, twenzetu.
Oa vipi? Unafanya nini hapa?
Si unaona nipo na mtoto mzuri?
Wasikia? Huyo mke wa mtu. Naomba ujikatae. Wewe jikatae. Hivi shemeji, mazingira gani ambayo unaweza kuyaweka haya? Unafanya kitu gani sasa? Unajua fika kabisa ni mke wa mtu. Kwa nini unapenda kumzalisha ndugu yangu?
Kwani ulikuwa unatakaje? Hmm? Au nawe unautaka afu unaogopa kusema?
Ujio wangu hapa nimekuja kuulizia kitu kimoja tu.
Suluhisho ya ndoa yako wewe na mdogo wangu Judy lipo au la? Nijue. Maana sisi familia tushakaa vikao, majirani zangu nishawaalika, wana kikundi waishanichangia, lakini bado naona siku zinaenda, tarehe zinayoyoma, huleti taarifa aina yoyote. Hivyo nimeona nifunge safari na nije nikuulize mimi mwenyewe kama dadake Judy.
Shemeji, mimi sijakataa kumuoa mdogo wako. Nampenda sana Judy. Lakini kuna baadhi ya vitu hapa katikati nahitaji niviweke sawa kwanza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ndio maana ukaona nipo kimya. Kuna harakati zangu fulani hivi naziweka sawa, alafu kila kitu kitakuwa sawa, haina shida.
Kuna harakati zako unaziweka sawa, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Hivi unaona inaingia katika akili yako? Nyie ndo wale vijana mnaoharibu maisha ya watoto za watu eh? Mnawachezea, mnawadanganya kuja kuwatolea mahari kwao, alafu mnawakimbia. Sasa baba sikiliza. Mimi mdogo wangu achezei maisha. Mimi mdogo wangu humchezei. Na kama ulikuwa hujui ile familia baba uliokuja kuingia, ile familia sisi ya Wamanyema. Sisi kwetu hatuchezei katika mahusiano. Mtoto wa nyumbani kwetu sisi havurugui mapenzi hata siku hii, wala huwezi ukamchezea mdogo wangu maisha kizembe kama unavyojua hivi. Sisi kwetu iliungua shoka mpini ukabaki. Sisi asili yetu kama mwiba mchongoma. Haukatiki, hauvunjiki. Hivyo mdogo wangu utamuoa, utake, usitake, umeyakanyaga utajua wewe sasa. Ujisafishe kwa jiki au kwa sabuni ya unga. Ishi nayo hiyo.
Shehe, hapa itabidi uoe tu. Umlete mke wako humu ndani tuishi naye. Mimi niishi na mke wangu na wewe uishi na mke wako.
Ndugu yangu, sichokijua ni kwamba familia ya Chikonda yote inajua mimi ndo mume wake. Na Judy hajui chochote kuhusiana na mimi na Chikonda. Sasa sijui itakuwaje hapa mimi nikimwoa Judy alafu nimlete hapa ndani. Na Judy hajui kabisa kwa mimi na mke.
Wewe ushaanza kuleta tamaa eh? Yule Chikonda ni mke wangu mimi na ni mchumba wangu. Hayo mambo ya Chikonda niachie mimi. Wewe unatakiwa uoe mke wako uje uishi naye humu. Mimi niishi na mke wangu na wewe uishi na mke wako. Sitaki kuleta tamaa zako wewe. Wewe nini wewe?
Subiri, subiri, subiri.
Twende basi ukakae pale.
Mume wangu.
Umetoka naye wapi?
Nimetoka naye huko kwenye mziki.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio mwalimu wa tabia mbaya kwa mke wangu, si ndio? Sasa sikiliza, kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho, sihitaji nikuone katika eneo la nyumba yangu.
Ni rafiki yangu, so mrefu.
Wewe nyamaza, ondoka, ondoka, ondoka!
Kwa
Lakini mume wangu.
Inuka wewe.
Wewe bebe Suku,
Vipi? Fresh?
achana na salamu. Huyu mke wako yupo?
Hapana, hayupo.
Nilijua tu, lazima nilijua atakuwa hayupo, kwa sababu nimemwona anaingia na aka kajamaa kako huko, wametoka chooni pap, nakutana nao macho kwa macho, tukaganda namna hii, tunatizamana.
Umesikia? Wewe ni mgeni hapa, kwa hiyo umekuja kwa maisha yako maalum tu. Fanya mambo yako. Kila kitu kikikaa sawa utaondoka. Hivyo vitu vingine achana navyo.
Acha uboya wewe, acha uzembe kabisa, huo ni uzembe vitani. Ukiwa na mimi kwenye vita wewe, naweza nikakupiga hata bastola ya pua, kwa sababu huo ni uzembe, unaweza ukatukamatisha. Unaona, mke wako uachane naye vipi sasa? Kama hata naweza nikakupa dawa tumroge,
Tumroge ile iweje sasa?
akuachie mke wako.
Ni mke wetu wote. Ataniachaje mimi na wakati ni mke wetu wote?
Ni mke wenu wote. Uliona wapi mwanamke akaolewa na wanaume wawili?
Ah, sasa kama hujai kuona hiyo ndio unaanza kuishuhudia sasa hivi. Mjini hapa, fanya mambo yako.
Kweli wewe ni kajinga. Na hapa siondoki mpaka nihakikishe umempata mke wako.
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi. Mimi natoka mara moja, nenda zangu hivi road kusangalize, unajua tena kushakucha.
Ah.
Lakini yule mjomba yule kuwa naye sana makini. Unajua tuna siri zetu humu ndani. Sija akatuharibia.
Naelewa vizuri sana. Ila asikupe pressure sana. Amekuja tu hapa kwa mambo yake mawili matatu. Atasepa mwisho wa siku. So tukiona anazingua sana tunamtimua, sija akatuharibia mambo yetu.
Sawa. Hilo jambo la muhimu sana.
Sawa, hakuna noma.
Sawa, take care basi.
Nyama mwana. We, shemeji vipi?
Vipi nini? Kwani wewe hujui mpaka hapa? Leo nataka tutimize ndoa yetu.
Ah, mimi nawe ni mtu na shemeji yake. Ile ilitokea kama mistake tu. Vipi?
Vipi? Mbona kama hauko sana?
Ah, nipo sawa tu. Nipo sawa.
Ah, twende ndani.
Ah, nani umesikia?